Bunge la Afrika Mashariki linaendelea na vikao vyake hapa mkoani Arusha, lakini mambo mbalimbali yanajadiliwa ndani ya bunge. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza ni pamoja na kutokuonekana mawaziri wa Bunge la Afrika Mashariki. Sasa tunao wabunge ambao tumezungumza nao ikiwemo kutokea Tanzania, na leo hii tumepata bahati ya kuzungumza na mbunge kutoka Tanzania Abdullah Makame ambaye atatupitisha kuhusiana na hoja ambazo pia wamezipitisha, lakini pamoja na hayo pia mwenendo mzima wa bunge unavyoendelea.
Tumekamilisha na tumekamilisha katika mazingira ambayo kwa kweli kama mlivyoshuhudia, kuna baadhi ya wakati ilibidi tuwe tunaahirisha kutokana na ugeni wa wenzetu ambao wamejiunga na kidogo kanuni na mikataba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hawana uelewa nao vizuri. Sasa wanakuwa wanapata wasiwasi kwa baadhi ya hoja zikiwa zinatolewa, lakini kama mlivyoona tumemaliza tukiwa pamoja. Kwa hiyo ina maana tumeweza kuelimishana na tumefahamiana na jumuiya itasonga mbele.
Swala la utoro wa mawaziri, kwa sababu tunafahamu bunge hili linawakilishwa na nchi 7, lakini tumekuwa tukiona wakati mwingine hakuna waziri hata mmoja, lakini pia tumekuwa tukiona hata wakati mwingine hawaji kabisa. Hii ikoje?
Kimsingi ni kwamba ilitokea mara moja au mbili katika kikao hichi tukakosa hata waziri moja ndani ya bunge, lakini nakumbuka ni kwamba alikuja Mheshimiwa Steven Byabato, naibu waziri wa mambo ya nje kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alipopata dharura alipoondoka amekuja Mheshimiwa Rebecca Alitwala Kadaga ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa masuala ya Afrika Mashariki kutoka Jamhuri ya Uganda. Wengine hawakufika. Sasa hili jambo ni jambo ambalo kwenye hoja ambayo ni ya msingi kabisa imewasilishwa kwa Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu kanuni za bunge, kanuni namba 93 inahitaji wabunge wote ambao watakuwa na dharura na hatuweza kufika bungeni watoe dharura zao kwa Mheshimiwa Spika na Spika waruhusu. Sasa hizi kanuni zinatubana sisi wabunge wote, wabunge sisi ambao tumechaguliwa na wale wabunge ambao wanakuja katika bunge kwa nafasi zao, kwa maana mawaziri, lakini pia katibu mkuu wa jumuiya na mwanasheria wa jumuiya. Sasa waheshimiwa mawaziri wanapokuwa haonekani, tunamkumbusha Mheshimiwa Spika kwamba ile kanuni ya namba 93 inawahusu, na kwa hiyo tuweze kujua kwamba wana dharura gani, kwa sababu majadiliano haya ya hapa bungeni yanahusu sisi wabunge ambao tunajadili hapa ni wawakilishi wa nchi zetu na wananchi wetu, lakini mawaziri ni wawakilishi wa serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali iwe na uwakilishi wake na waweze kusikiliza yanayojadiliwa na wajue ni nini kinaendelea, sio waende kupewa taarifa. Mtu ukiwa unaletewa taarifa ofisini, ile taarifa inawezekana kuna vitu vimepunguzwa au kuna vitu vimeongezwa, ndio yale tunasema kumeongezwa chumvi labda, au kupunguzwa sukari, au pametiwa kidogo chuku. Sasa vitu vile Mheshimiwa Waziri akiwepo katika mjadala wa bunge anapata kile kitu kwa uhalisia wake. Kuna hoja ambayo imetolewa na Mheshimiwa Ole Sankok kutoka Jamhuri ya Kenya, ambaye ameonyesha wasiwasi wake kuhusiana na bidhaa ya ngozi, kwamba sisi tunatoa sana bidhaa za ngozi kuuza nje ya jumuiya, wakati zile ngozi tungeweza kuziendeleza na kuzalisha viatu, mikanda na bidhaa nyingine za ngozi hapa nchini au hapa katika hii jumuiya yetu. Na wakati tunafanya hayo na kuongezea thamani ngozi, maana yake tutatengeneza ajira na vile vile tutaweza kuongeza thamani za uchumi wetu. Kwa hiyo hiyo ndo hoja ya msingi ambayo ipo katika bunge. Mheshimiwa Sankok hakuwepo leo, kwa ile hoja ilibidi tuipitishe pale bungeni kwa niaba yake, lakini mjadala wa hoja hiyo utafanyika kwa kikamilifu tukiwa tumeenda katika kikao kijacho cha bunge. Sasa kimsingi hii hoja ni muhimu sana kwa sababu kwanza inaangalia swala zima la ajira, na ajira hasa hasa ya tunajua kwamba ajira ni tatizo na ni kero kubwa sana Katika hali ya kijamii katika jumuiya yetu nzima, kwa sababu vijana wengi na hata watu wazima wengine wanakosa ajira. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi sana, ingawa inaonekana kwamba itakuwa na majadiliano mapana na marefu, kwa sababu Mheshimiwa Sankok vile vile katika hoja yake anapendekeza kwamba tuzuie kuagiza bidhaa za ngozi kutoka nje. Sasa hivyo kuzuia hizo kutoka nje itakuwa kidogo ni shida kwa sasa, kwa sababu hata iweje sisi bado viwanda vyetu havijawa tayari kuweza kukidhi mahitaji ya soko kwa sasa.
Naitwa Machano Ali Machano, ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kutokea Tanzania. Tulikuwa na kikao cha wiki mbili cha bunge na leo tumemaliza. Kuna miswada mbalimbali tumejaribu kuzungumza na kupitisha, ikiwemo azimio la kumpongeza Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuwa rais wa bunge la mabunge ya dunia, na kuna miswada mbalimbali inayohusu Afrika Mashariki